Watu watatu wameuawa huku afisa wa polisi akikatwa mkono kwenye vurumai iliyozuka eneo la duka moja katika barabara ya Narok-Kisii. Wafugaji walivamia maafisa wa polisi wakilalamikia kisa cha gari aina ya Toyota Prado kugonga na kuua kondoo wao wapatao 40. Ben Kirui ana kina cha taarifa hiyo.
Nipe nikupe za mchana kutwa kati ya maafisa wa polisi na wafugaji wa eneo la duka moja huko Suswa, kaunti ya Narok ilisababisha maafa ya watu watatu na kujeruhiwa vibaya kwa afisa mmoja wa polisi aliyekatwa mkono wake wa kushoto huku akipigwa marungu nusura afe. Waliofariki walipigwa risasi na maafisa wa polisi waliokuwa wakijaribu kuwatawanya vijana hao waliojawa na hamaki. Kiini cha machafuko haya ni kugongwa kwa mifugo na gari aina ya Toyota Prado lililokuwa likielekea Kisii usiku wa Alhamisi. Hatua ya polisi kuondoa mizoga barabarani ikileta rabsha asubuhi ya Ijumaa.
Tulipata hii shida jana jioni, tukakuwa na hasira kubwa sana juu ya askari wameenda kupewa pesa shilingi, tunasikia wamelipwa milioni 2, wakapeleka kondoo zetu fisi sikule ili wakuje wapoteze hiyo shida tulipata. Si tukiwa jamii tumesema tufungue hii barabara mpaka gavana wetu akuje ama MP Ken akuja aone ile uchungu tuko naye.
Hali hiyo iliyoendelea mchana kutwa ilisitisha shughuli za usafiri kwenye barabara ya Narok kwenda Kisii.
Nimekaa hapa masaa 3. Eh? Mbona mbuzi ndio inagongwa tunagoma, lakini kama ajali inatokea watu wakikufa hakuna kugoma hapa. So mbuzi ndio ya maana kuliko binadamu. Mkubwa wa Narok County ako wapi na anaangalia nini? Shughuli ngapi wenye kama sasa niko na watu wanapanda ndege hapa ndani. Wamekaa, walikuwa waende pale saa 8 kamili. Bado masaa imepita, kila kitu imepita. Tutafika saa ngapi na mbele bado kuna chamu.
Mimi ni Mtanzania, nilikuja huku Kisii kwa ajili ya kuzika ndugu shemeji yangu alikufa. Nimekata tikiti online Tahmeed. Hii basi naondoka saa 10 Dar es Salaam. Sasa mpaka sasa niko hapa, namba barabara imekuwa blocked. Reason nasikia iko ng'ombe si mbuzi ndegongwa. Lakini kama mbuzi nagongwa kuna sheria za barabara. Si kuna malipo? Kama kuna sheria nje kwamba ng'ombe akigongwa nalipwa, kwa nini wanafunga barabara na washa moto barabarani? Mali ya serikali inaharibika, polisi ipo, hailindi mali ya serikali, hailindi raia.
Afisa wa polisi aliyejeruhiwa amekimbizwa hapa Nairobi kwa matibabu, huku operesheni kali ikianzishwa kusaka bunduki aliyopokonywa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.